Habari mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hapa bado tuko na kiukweli hii taarifa imeweza kusikitisha watu wengi. Taarifa ya kupatikana mdogo wake Neema ambaye anaitwa Pude, wale mabinti ambao walikuwa ni mkubwa na mdogo waliofariki siku moja kwenye ajali ya Kariakoo. Neema yeye tayari alishapatikana mwanzoni kabisa akiwa amefariki. Sasa mdogo wake Pude yeye alikuwa hajapatikana na amepatikana leo. So unaweza ukaimagine kwamba siku zote hizo leo ndo amepatikana, mwili wake utakuwa umeharibika sana, lakini yote ni mema kwa sababu kapatikana. Sasa maoni ya watu ni mengi kwa huyu mfanyabiashara anaitwa Chris Outfit. Yeye amekuja na kupost na kusema pole mama yetu, pole mama yetu, pole familia, sina la kusema. Huyu akaja hasa hapa, maoni ya watu ni mengi. Huyu akasema kwamba kafa kifo kibaya sana jamani, hivi mdogo alionekana? By the way, watu walikuwa hawajui. So huyu ambaye amepatikana leo ni mdogo, ambaye alipatikana mwanzo ni mkubwa ambaye anaitwa Neema. Huyu wa leo anaitwa Pude. Huyu akaja akasema pia kwamba kila donda likinyauka Chris analitonesha. Basi bwana Chris natosha jamani. Mungu akawe mfariji wake. Inauma. Nilipoteza ndugu zangu watatu kwenye ajali ya meli. Yakaja akasema kwamba kapatikana lini kaka? Yakasema kwamba kwa nini ajali moja iliua wangu tu? Huyu mama Mungu amsaidie jamani. Yakasema kwamba moyo unauma, Mungu simama na hawa wazazi. Huyu akaja akasema kwamba huyu mama Mungu amtie nguvu, watoto wawili na mwili mwingine umepatikana late. Yakasema pia kwamba Mungu amtetee huyu mama. Mwenyezi Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Maumivu ni makali sana jamani. Mungu awatie nguvu, bila wewe hatuwezi. Inauma sana nyie. Mungu awe faraja kwao. Hili halibebeki. Sasa kwamba dada ametangulia, anasema sote ni njia yetu hiyo. Huyu mama sijui ana hali gani, so sad I say. Huyu akasema pia kwamba may their soul rest in peace. Huyu akasema kwamba huu wimbo by the way ni kuna wimbo hapa ambao Chris ameuambatanisha. Kwa nini siku moja walikufa wangu tu? Kwa nini ajali moja iliua wangu tu? Kwa nini hukuchukua hata kwenye kila nyumba mtu mmoja moja ila ukaua wangu tu? So ni wimbo fulani hivi ambao huyu hapa anasema huu wimbo Mungu amtie nguvu yule mama jamani. Kuna muda unakosa hata neno la kusema. Sina la kusema ila siku moja. Kwa sababu kwamba sikiliza ile nyimbo ya Ambwene, unaweza lia, sikia tu, usiombe ya kukute. So huyu hapa anasema kwamba sikiliza ule wimbo wa Ambwene, huo wa ajali iliyoua familia. So anasema sikiliza tu ile nyimbo, lakini usiombe akakukuta yale. Mungu ndiye mjuzi zaidi, maana maumivu yake kwa wanafamilia hayaelezeki. Ila huu wimbo eti hapa mtaani angalau kila nyumba angekufa moja moja. Yakasema kwamba Mungu amtie nguvu yule mama, pole sana hii familia. Anasema umewaamini sana, kwamba Mungu umewaamini sana, mtavuka katika hili. Kwamba Mungu amewaamini sana, mtavuka katika hili. Yakasema pia kwamba huyu naye ni familia moja na Neema. Kwa sababu kwamba mimi nimeishiwa maneno walai. Anasema siku 8 Mungu aliyeniumba naomba ukawasamehe marehemu wote. Anasema pole mama yao jamani, na huyu baba yao. Yakasema kwamba naomba kuuliza ni mtu mmoja au wako wawili tofauti? So watu walikuwa hawamjui Pude na Neema. Huyu akaja akasema unalea, unakuza, unasomesha, unajinyima vingi, unategemea wakuwe na wawe na maisha mazuri, walau waje wakutunze. Anasema Mungu naye anawachukua. Anasema kwamba kazi yake Mola haina makosa. Yakasema kwamba inauma sana, ndio maana tunaambiwa tusiikumbatie dunia kwa ajili tutaiacha. Kila tunalofanya tumweke Mungu mbele. Kwa sababu kwamba Mungu amlinde sana yule mama, amlinde, ampe subira mno. Yakasa kwamba da pia anajua Mungu pia anajua kwa nini aliruhusu haya yote yatokee. Anasema neno pole halitoshi, faraja ya Kristo ndiyo inahitajika kwa hii familia. Amekufa kifo cha mateso makali sana. Najaribu kuimagine, nashindwa. Mungu tupe mwisho ulio mwema. Jamani, bora hata mwili umepatikana ili mama ajue mwanaye amelala sehemu gani. Yakasa kwamba vijana tukumbuke kuswali na kusali. Tunaondoka na tunawaacha wazee wetu. Nikiwaza kifo sina hamu, yani hizo siku zote da. Kwa sababu kwamba kifo cha mateso sana. Yakasa pia kwamba Mungu ndio anajua. Huyu akaja akasema pia kwamba vijana tukumbukeni sana kusali na kuswali. Rudia comment by the way. Huyu akaja akasema, anasema kwamba poleni sana familia zote mliopoteza wapendwa wetu. Kwa sababu kwamba jamani mama yake, ui, pole sana, watoto wawili kwa wakati mmoja. Mungu kuwa mfariji wa huyu mama. Mungu wewe ndo unaweza kumpa faraja mama wa hawa watoto. Sisi hakuna neno lolote la faraja tunaloweza kuambia familia wakatuelewa. Yakasa kwamba anasema asante Mungu, hata sasa wewe ni Ebeneza. Mungu tunaomba faraja yako kwa hii familia na wengine wote. Mungu tunaomba rehema yako sasa na wakati wote. Amin. Yakasa pia kwamba anasemaje? Jamani mama yake pole sana jamani. Maumivu alionayo hayaelezeki. Watoto wawili kwa pamoja. Kwa sababu kwamba Mungu amfanyie wepesi kwenye safari yake, amsamee makosa yake yote. Kweli hakuna ajuaye mwisho wake. Kifo ni siri ya Mungu pekee.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.